Tunaona hata Mungu katika utendaji wake kazi alikubaliana na nafsi zake ya kwamba nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu hizi zifanye kazi kila moja pasipo nafsi nyingine kuingilia utendaji wa nafsi nyingine. Kwa hiyo hivyo ilivyo, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu sasa anahitaji ile space ambayo kimsingi ndiyo kazi aliyokuwa akifanya Bwana Yesu takriban miaka mitatu yote kwa kuwafundisha neno lake. Maanake alikuwa ana clear space ndani ya nafsi zao. Alikuwa ana clear vitu gani? Hofu, mashaka na kutokuamini, ili sasa atakapokuja Roho Mtakatifu ile nafsi ya Mungu ya tatu ikapate kutenda kazi vizuri kwa kulidhihirisha lile neno ambalo tayari wameshafundishwa likapate kuwa dhahiri kwa jinsi ya kuonekana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vivyo ilivyo tunaona sasa baada ya ujio wa Roho Mtakatifu ndipo sasa tunaona wale wanafunzi wa Yesu wanafanya miujiza, wanafanya maajabu kwa sababu ya ujio wa Roho Mtakatifu ndani yao. Yaani manake sasa wamekuwa na nguvu, kwa sababu Bwana Yesu anawaambia nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Siku zote nguvu za mtu ni kwenye mind yake. Nguvu za mtu sio in material things, sio mali, sio vitu, sio fedha wala sio majumba. Nguvu ya mtu ni zile fikra zake, mawazo yake na akili zake. Ile hasa ndiyo nguvu ya mtu. Na ndio maana Bwana Yesu anapoambia wanafunzi wake nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, anazungumzia kwamba ile nafsi ya Mungu, Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu, manake zile fikra za Mungu zitakapokuwa ndani yao, yale mawazo ya Mungu yatakapokuwa ndani yao, ile mitazamo ya Mungu itakapokuwa ndani yao, ile hasa ndiyo nguvu yenyewe. Nguvu ya mtu ni mawazo yake, fikra zake na taarifa alizonazo mwenyewe ndani yake. Bwana Yesu kuanzia kuzaliwa kwake mpaka alipofikia umri wa kuanza rasmi kazi yake yapata miaka 30. Tunaweza kuona takriban miaka yote aliyoishi Bwana Yesu alikuwa ni mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Alikuwa ni mtoto kama watoto wengine. Alikuwa ni mtu kama mtu mwingine. Lakini tunaona baada ya muda wake wa kuanza rasmi kazi yake ya kufundisha ulipofika, alipobatizwa pale mto Yordani, maandiko yanasema Roho Mtakatifu alishuka juu yake mfano wa kiwiliwili au ua, yaani njiwa. Kuanzia pale sasa ndipo tunaona mbingu zinafunguka, Mungu akitoa utambulisho rasmi, anamwambia wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Kuanzia pale sasa tunamwona Bwana Yesu Kristo ana change, ana transform kutoka ile hali ya ukawaida, anaanza kufanya miujiza baada ya kujiliwa na Roho Mtakatifu. Anaongozwa nyikani siku 40 akijaribiwa na shetani, akimshinda shetani kupitia neno. Manake alikuwa ana mwalimu Roho Mtakatifu ndani yake. Manake baada ya kumfundisha neno sasa akawa analiapply lile neno, Roho Mtakatifu analidhihirisha nje. Amebadilika kutoka hali ya kuwa kawaida, ameanza kufanya mambo makubwa, uponyaji, ishara, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wanaanza kuongea, yaani wagonjwa wanapona. Ni kwa sababu ya ule uweza na uwepo wa Roho Mtakatifu. Vivyo ilivyo hata wewe mwanadamu sasa, maisha yako yanaanza kubadilika baada ya kujiliwa na Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu kimsingi hapatikani kwa njia nyingine tofauti nje ya kumwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nimekwambia Bwana Yesu yeye aliwafundisha wanafunzi wake neno lake takriban miaka mitatu. Sikiza nikwambie ndugu yangu, njia ya wokovu sio njia nyepesi kama watu wanavyofikiria. Na ndio maana Bwana anasema wazi, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Jambo la kuokoka sio jambo jepesi, lazima tuelezane ukweli, kwa sababu Bwana Yesu hakuyafumbafumba haya maneno. Alikuwa akiwaambia wazi ya kwamba mtu anataka kunifuata mimi, basi ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Njia hii sio njia nyepesi, inahitaji ujikane kweli kweli, na ndio maana maandiko yanasema njia ile ni nyembamba na tena imesonga, wengi hawatoiona, bali wataifuata ile pana ionekanayo, kwa sababu ya ile kujikana. Nimekwambia kujikana manake ukubali kufiisha kila taarifa ulizokuwa nazo, kila fikra ulizokuwa nazo. Hebu imagine wewe ni mtu saizi una miaka 40 na tazama sasa, kuanzia ulikotoka, jinsi ulivyokuwa mtoto mchanga, zile taarifa zote, kila unachofundishwa katika utoto wako mpaka unaenda unakuwa, mambo yote yale yanakuwa installed katika nafsi yako. Alafu sasa baada ya kumpokea Bwana Yesu sasa unalazimika, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako sasa unalazimika kuyaacha yale yote, yaani uyasahau yote, uformat mind yako Ibaki kuwa empty kabisa, yaani uwe kama mtoto mchanga. Sio jambo jepesi kabisa ndugu zangu. Kwa hivyo kujikana inahitaji neema ya Mungu, na ndio maana wokovu zote umekuwa ni neema, kwamba hakuna mtu mwenyewe anayefanya ama anayeamua mwenyewe kwamba mimi nimeokoka au mimi sasa hivi nimeamua kumfuata Bwana Yesu. Hapana, ile ni neema.